Have you ever been cheated on?
Bado kabisa.
Like ushaigongewa?
Yaani we sina habari kabisa ya maneno.
Siri ni tego.
Hello, good evening, ladies and gentlemen, and this is Them Podcast. Welcome to our fourth episode, whereby we're having a conversation as usual. And today, your conversation is going to revolve around cheating. Do you have a cheating partner? Have you ever been cheated on?
Bado kabisa.
Like ushaigongewa?
Yaani we sina habari kabisa ya maneno.
Thank you. As you can see, I have my allies from different campus setups as usual. And today is going to be kinda different because I'm going to be taking part in the discussion. Like today, we're going to have my co-host here. He's going to take us through the episode. But hello, beautiful.
Hello.
How are you?
I'm good.
Your name, where you come from, your status?
I'm Mariam. I'm Mariam from Maseno University, Kisumu Dala.
Taken, dating? Kuna msee umemark?
Ah, hapana, sijamark.
Wow.
Hi, Ngalamose hapa kama kawa kama dawa representing Rongo University, the only campus yenye inapatikana huko.
The one in the middle?
Suleiman Karimbo, Tharaka University.
Suleiman, are you taken? You're so cool. Like the one who is, hey, tuseme aliye na wewe anajivunia.
Semavyo wewe sasa.
Umetulia hivyo hivyo kila siku.
Wanionaje?
Walisema the shorter the monkey, the longer the tail. So, acha tu, acha niachie. So, of course, today I'm not going to be your host, but I'll be kinda be the co-host. My name is Ruth Fatma.
Kama kawa kama dawa. Mariam, umesema unatoka Kisumu Dala.
Yes. Kabisa.
Ushawahi chitiwa?
Eh, lazima.
How was it?
It was bad.
How bad was it?
Kuna mtu sasa
Like you guys date partners who cheat. Have you ever been cheated on?
Yes, of course.
You were cheated on?
Yeah.
And then, okay, do we have to forgive a cheating partner? Can we?
I don't think so.
Siri ni tego.
What's tego?
Unamwekea ule mke wako kakitu. Kama we ni boys, unamwekea ule your partner kakitu kwenye wale wengine hadi wakiingia mambo haiwezi kufaulu kama venye wengine wanataka.
Sema inashika, sema inashika.
Ebu mwachane na hiyo story. Like, this stuff ina work.
Si ndio?
Wait, don't tell me. Like, Karimbo, have you ever been in a relationship, like ushawahi date, ushaipendana na manzi, alafu mkakuwa yani wewe ni wewe na yeye, you know this song ya Jay Melody, wewe na mimi, wewe na mimi, wewe na mimi.
Unaona, venye niko chini sana na sijawahi na unavyoniimbia, si kama anaweza toka na wewe sasa, kale anza na wewe sasa.
Toka soko.
Usitie kitumbua mchanga.
Hapana. Tumbua mchanga. Kwani yupo karibu jamaa?
Sisemi kitu.
Unajua siku hizi huwa tunasema mahali kwenye uko
Lazima awe hapo.
Na wewe hata huwa unasema hivyo mara nyingi sana sana, wewe unapenda sana kusema mambo kwamba aliye mbali yake yako huko na kwa hiyo huyo kama yuko ajue kwamba huko sasa nafasi yake hai.
Hapana, usiseme hivyo. Wewe afanyiwi kazi. Mimi niko
Fimbo ya mbali haiwi nyoka.
Aha.
Lazima utafute kanyoka kenye kako karibu ama fimbo ambayo iko karibu.
Mwataka niachwe nyinyi Naona hivi.
Sema nyoka, usiseme kanyoka. Sema nyoka.
Nyoka.
Bas msijali. Viewers, I'm still single but kuna msee nimemark. Na mambo ikienda vizuri next episode, title yangu itakuwa imechange.
Lakini tunaomba ukuje naye.
Hapa ni okoto.
Si ndio?
Ndio mgongee.
Mbona? Tukuje tu verify.
Basi.
Do you wanna verify? Umemwona? Tuendana, tuendani.
Bado harusi.
Tuendana, tuendani.
Bado harusi.
Ni mulume si mulume?
Hey, Ni mulume.
Haya.
Shana mbolago tani.
Shemeji yenu.
Si ndio? Place tu ambayo ina produce maboys wazuri.
Nikiachwa.
Nikiachwa.
Amesema kuna nini hapo anaweza kusupport.
Okay, back to our conversation. We're talking about cheating. Like, can you like Suleiman, can you date two girlfriends na uko unawapenda wote like the same time? Like uko na madem, mfano mimi na Maria, sisi wote unatudate na uko unatupenda, si eti una like una sijui mnapata point yangu, like una date huyu na una date. Kama vile si unaona kuna wanaume wameoa wake wanne. Kuna hizi TikTok siku hizi zimeandikwa mke mmoja hatoshi.
Mke mmoja hatoshi.
Hatoshi.
Wanaume wamebeba ilo wakalivalia njuga, mke mmoja hatoshi, wameoa wake wanne. Sasa nasikia ukiwa wale wake wanne lazima wote uwafanyie, uhakikishe kila mtu ametosheka, kila mtu aishi vizuri.
Hatoshi kweli.
Sasa swali langu ni wewe kama kijana kule campus, waweza date Halima na Mariam na wote wawili wawe wako sawa?
Dating, unajua sasa hiyo unazungumzia kuhusu kwa amani, yani kukaa nao kuwabeba wote wawili ama
Na uko unawapenda, isikuwe ni kama kuna mmoja amepungukiwa.
mwingine amepungukiwa. Sasa unajua sasa ukiwapenda wote wawili, wote lazima utawabeba yani equally, yani unapata kila kitu iko sawa.
And can you date two girlfriends?
Mimi naweza oa wanawake wawili kama wewe na huyu. Sisi date wanawake wawili. Na date mmoja nikuoe wewe, ni date huyu pia ni muoe. Unajua kuna tofauti ya kudate na kuoa.
Ngala, mimi niko na swali.
Swalisha.
Swali langu ni wewe ukidate wale wanawake wawili, wewe unaweza kuwa date mimi na Mariam, sisi wote ni wako. Unajua kule shuleni kwetu kuna ile tabia ilikuwa tunasema tukishajua Fatma you date Leon, utasikia umeona Fatma wa Leon, manzi ya Leon yule iwapita hivyo.
Na
Sasa mfano tuitwe manzi ya Ngala ni Mariam, manzi ya Ngala, wale pale ni mademu wa Ngala wote wawili. Wewe waweza date wote wawili na wao wapenda the same time, the same like unawapatia the same amount of love.
Kudate unaweza date hadi wanne bila shaka.
Hadi wanne. Sasa kama una date wote wanne na unawapatia the same attention, hakuna mwenye ana complain, is that cheating? Like I wanted to come to that question. Kama una date mademu wanne hawajuani, ngoja una date wasichana wanne hawajuani kama wa date wanne, hiyo ni cheating, Mariam?
Hiyo ni cheating.
Lakini unapenda wote, si eti kuna mwenye ufanyia ubaguzi, kila mtu ampeleka out, kila mtu amnunulia designer bag, kila mtu achorwa, mwenye taka dera yovaa dera, mwenye taka kwenda mfano Kisumu, wewe ukitaka kwenda Dunga Beach, ukitaka kwenda mahali popote wenda.
Like Ruth, hapo issue si kupenda. Tena.
Is that cheating?
Hiyo ni cheating.
Why?
Like kama si cheating basi huyo boys ange introduce like wote wajuani.
Can you handle that?
Ah, I can't. Personally I can't.
But pia ukiangalia pia upande wa wanawake, tuiache kwenye hiyo perspective ya mwanaume, mwanamke sasa.
Wajuana alafu iweje?
Uko na wasee, eh? Kuna mbaba mahali, kuna Ngala ambaye ni mdogo uko pale mahali, yani hiyo mbogi yote karibu mtu kama tano. Ha, hiyo nayo pia unaizungumzia wewe kama mwanamke. Is that cheating?
Kama mwanamke mimi niko na madogo kadhaa. Personally mimi, that is cheating. Mimi kama Fatma, I believe that someone should have one partner.
That is cheating.
Kwanza I'm against polygamy. Mwamjua Jonas nyie?
The polygamists.
Umesikia habari za Jonas? Sasa cha nikwambie, hata kama ule mbona yule Jonas si alinunulia wale wasichana manyumba, akawanunua, akawapanunulia magari, akawapatia kila kitu, lakini mbona aliitwa polygamist? Mbona hakuitwa mume wetu Jonas? Aliitwa polygamist. Kwa hivyo polygamy kabla ikue revealed kama polygamy, kuna kauongo pale ndani. So as Fatma, I'm against polygamy. So mimi ukisha date wasichana wawili, hata kama ukuja ukanionyesha mwenzangu ni yule pale Halima, utabaki nayo Halima, mimi nenda.
Kabisa ushasema.
Mbona uende sasa? Dini inaruhusu hadi wanne.
Lakini sasa unajua hiyo dini. Mi acha niwaambie kuna tofauti ya dini na kudate. Mwanzo hiyo dini yenyewe hata hairuhusu kudate.
Dating is haram, is the way.
So kama ni mke na pia huyo mke like hiyo dini ni lazima ukuje utafute consent kwa bibi yako kabla uende uoe wa pili. Lakini sasa nyinyi men wa siku hizi uko na wa kwanza, waenda watafuta mwingine au umwambie mwingine mpaka yapata surprise tu ama asikie ulioa.
Lakini uko sure ni men peke yake? Ama uko sure yule mwanaume atatoka tu pale bila, lazima kuwe kuna sababu.
Yeye pekee.
Mimi sifikiri kama anaweza toka tu vile vile.
Sasa kama kuna sababu, mbona ukiona ile sababu usimkalishe mke wako chini umwambie like kuna hivi na hivi, waenda wamreplace na mtu mwingine?
Msichana kama sikira.
By the way, niwaambie mimi nilichitiwa na nitaambia na sitawadanganya. Mimi saa mimi niko busy na shughuli nyingi, sikatai, mara nakwenda shooting, mara nakwenda shughuli zangu za organization yangu, mara nishatoka kule shule nakuja maybe mamangu ameniita naenda Nairobi kusalimia kakaangu, pengine nimekuja Mombasa. Sasa huyo bwana akaja akaniambia, nikasikia aliambia mabeshte zangu I am boring, I am not available. Mi nikakuja kusikia huyo ishi na msichana mwingine kwa nyumba yake. Sasa wewe, mi nina makosa, I am boring. Why? Because I don't spend time with him. Umewahi niita nkakataa? Hujawahi niita mimi nkakataa. Aya, mimi eti sina time na wewe, eti time yangu na yangu haifit. Ushailizungumzia haujailizungumzia? Mbona nyinyi wanaume, ngoja.
Sasa hata ukizungumziwa mwenyewe kichwa chako kiko
Mbona nyinyi wanaume mwapenda kuchukua uamuzi mikononi eti oh, acha nimtafute
si mambo na kuzungumziwa, si mambo na
Waulize
mwenzake?
kuzungumziwa, ngoja.
waulize.
Si mambo na kuzungumziwa. Wakati hata wewe mwenyewe ukizungumziwa, akili yako iko juu kwa juu, sijui waniona vipi, sijui mimi wanionaje, mbona sijui nini. Wakati unaelezewa, wakati si hapana, si mambo na girlfriend ba, si mambo na girlfriend wangu.
Ah, huyo ni girlfriend wako, huyo ndo alikwambia hivyo. Sisi sote.
Kwanza mimi nimesema hata sina mtu. Na sijawahi kuwa na mtu.
Maneno hayo si mageni.
Saa ngapi? Si mageni jijini.
Sawa. La, basi leteni uthibitisho basi. Haya, thibitisheni kama yuko kweli.
Kuna data baba, ngoja.
Semi kitu.
Sawa, wacha thibitisha, thibitisha, thibitisha.
Tutaikizia na wale Mbaruk na Bili pale TikTok.
Mwaya kaka.
Oh. Haya.
Wewe.
Nilete. Ngoja.
Lete. Tuone.
Ah, handle yako jina?
Oh, Suleiman Karimbo.
Babu, hapa kuna escape route. Ah, mbona ileti? Mariam, simu yako iko hapa?
Ah, sina.
Angalia hiyo DP kama ameweka DP.
DP yake.
Eh,
Ngoja, tulia babu. Leo ni mimi na huyu kijana mpaka yani kieleweke.
Hakuna kitu utaona hapo.
Ah, umesema uko single?
Unajua?
Haujapenda na usijitete, mbona umeanza
Hakuna kitu tunajitetea.
Aya, ni type jina lako ama type mwenyewe?
Search, andika hapo Suleiman, type. Sitaki kutype, mimi sije ukasema nimeandika Suleiman mwingine pengine.
Ah, Mungu wetu. Ishaleta tayari Suleiman Karimbo ya kwanza.
Yeah, haya, ingia.
Ah, jina.
Haya ndio hiyo.
Aha. Comment section. Acha. To viewers, whatever you are, if you want to help someone, just go to their no, before comment,
Ingia comment section.
Sasa sawa, twende twende.
just go to their social media handles.
Ah, sawa sawa sawa. Sasa twende twende twende.
Hapa you are dancing Tara.
Yeah, mimi nilikuwa nacheza.
You are dancing Tara.
It's a challenge, it's a challenge. Yeah, hiyo ni challenge sasa. Yeah, sawa sawa sawa, twende comments. So kumbe hata wewe unajua kwamba ni challenge. Ah, soma comments. Sasa
Haya, hapa kuna mwanadada unasema ukolocha. Kama ni hivi siku ya harusi nitacheza peke yangu. Ukamwambia nini? Ilo heri mimi mara elfu elfu basi. Kama tutaona nani mkali. Mbona kama vipi kama mjui?
Sasa
Mimi sina. Let's go to the next post.
ha. Maliza alafu ni kupige.
Post next.
kumkucha
Wacha nimpige tatu bila.
Huyu
Kumkuta Samuel.
Wacha nimpige tatu bila.
yaitwa nani? Mariam? Yaitwa Neema Munga.
Ha. Unaanza kutaja taja watu sasa hapa wewe.
Yaitwa Naima. Haya, tuangalie hapa.
Ha, kuna nini?
Neema amekilia. Next.
Huna lolote.
Ah, yaweza kaa alizifuta.
Ali, aha, aya babu, acha nikwambie. Mimi twende kwangu Ruth Fatuma. Uone.
Sasa ngoja sasa nikwambie kitu. Hizi ni challenges, ndio? Mtu anafanya challenges. Sasa hata Ngala akifanya challenge hapa akirukaruka, kuna msichana mmoja wapo anaweza tokezea.
mwenye ambaye itakuwa ni lazima
Yaani kama vile rafiki unaona anaweza tokezea kwenye inbox yake ama kwenye hiyo comment section akaandika tu pale, yani na ama aweke emoji za love.
zala
Lakini haimaanishi kwamba yule ni mtu wake.
Ngoja bwana director yule pale Leon Lee, tuende kwenye page yake tuangalie kama ni hivyo.
Unaona hata wewe sasa Leon kama nani? Kama nani sasa? Leon kama nani?
Twende bwana director Leon Lee tuangalie kama pia.
Kama nani? Leon mwenyewe Leon huyu huyu.
mtu mwenye ambaye hayuko kwa nini sana.
Huyu huyu mwenyewe namjua mimi. Kama ni Leon huyu mwenyewe namjua bibi bibi. Sasa tuna confirm nini kwa Leon Lee? Uko na mambo gani na Leon Lee? Fungua yako tukuonyeshe mambo. Fungua yako.
Sasa ngoja, wacha wataka kuona mambo yangu.
Usisingizie leo. Yeah. Ukiingia kwa comment section yako utaona vitu kama hizo.
Mbona mimi yangu haina?
Vitu kama hizo.
Ona ka chakula, huwa kazi yangu post
Ona.
Sasa una post cha
chakula kila mara. Kwa sasa mtu ataweka utani wa chakula wapi hapo?
Haya,
Ona post chapati, unapiga chapati.
wataka tuangalie gani?
Chukua yoyote, chukua yoyote huku uwe ya.
Tafuta.
hiyo yenye iko na emojis nyingi.
Hakuna chambo hapa, tunachukua tu yoyote tu randomly. Tunachukua randomly alafu tunafu. Mbona hata nika moja.
Hapa ilikuwa hapa ni ule wakati wa Mozart. So unaona mimi
Ngoja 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 ngoja. Usirukeruke sana.
Usirukeruke sana.
Wana comments nyingi.
Acha tuende kwa video ambayo iko na comments.
Hizi hapa usiende mbali.
Haya.
Hizi hapa ziko na Hizi tatu ziko na comments nyingi sana.
Usinichagulie. Ehe, si unaona sasa maneno si kama haya. Haya. Comment nyingi ni 12. Bado kuna kibarua.
What? What? Aya, kuna hii kuna 12. Aya, kuna hii hapa iko na comments 52.
Haya, sasa hapo ndo najiona uko mbali sana, comments 52.
Mimi siko mbali, lakini nataka uone kwamba
Haya. Si unaona sasa?
Mwanamke huyu Serena.
Huyu si mwanaume.
Mwanamke Lazy, mwanamke Elsie, mwanamke
Wapi ujipa majina wewe hizo TikTok? Watu wameandika majina.
Wanawake wote babu hawa.
Ngoja, unatoa. Wacha watu wakufahamu vizuri, watu waangalie. Haya.
Tafuta. Tafuta.
Naona sasa jamaa hapa. Huyu hata anajiita sijui ni minute, sijui ni mini Collins.
Huyu anaitwa Collins.
Ngoja usielezee, acha nielezee mimi. Huyu anakaa ni Mkale, si ndio? Nimekusikia mara nyingi unataja Wakale. Anasema wow, this is excellent. Fatuma.
Watajuaje wewe ndo mpoa wangu? Nisipopost babu mimi si chitu.
Mtangaji. Kwanza mwanamke Martin, kwanza mwanamke akikwambia kwa mfano kama comments kama hizi ama kwenye social media platform yoyote, umuulize labda pengine huu nani, alafu akwambia huu ni rafiki tu.
Anakuambia ni brother yake.
Mbona huyo rafiki tu jameni?
Kwa sababu wanawake ni rahisi kuvamia sana wanaume katika masala na cheating. Kwa sababu wao huwa hawaamini haraka. Yani wanaona tu kama wanachitiwa tu, maybe ameona kitu fulani kwa rafiki yake ama ameona kitu fulani mahali fulani. Sasa wao huwa wanaona tu ni kuchitiwa.
Mimi niko na swali.
Uliza.
Hiyo cheating. Unajua kuna physical cheating ya mimi kutoka hapa, najua na date Murkomen mimi umesema mimi napenda wale ndugu zetu wa kutoka Rift.
Okay, si mimi nimesema wawapenda kweli.
Mimi napenda Murkomen. Vincent Murkomen. Haya, sasa najua na wangu Murkomen.
So unaona mpaka venye unamtaja umepoa hiyo sauti umeirudisha ile ya yani hutaki ile
Sasa huyu Murkomen Kipchumba ako zake Nairobi ama ako zake kule Eldoret. Mimi sasa niko Mombasa.
Uko Kwale hapa.
Alafu sasa mimi huko ninapata Ahmed Hussein. Hiyo ni cheating yenye iko bayana, iko peupe, si ndio? Alafu sasa kuna ile yenye niko na Kipchumba Murkomen, lakini kuna nimeona Henry, mfano Henry Mwakuewa, nampenda yule Henry. Lakini Henry hajui nampenda.
Swali sasa linakuja hapo sasa. Wampenda vipi lihali uko na wako ambaye mlipendana tayari?
Tulia, relax. Bado hata sijasema lote. Nikampenda yule Henry, lakini Henry hajui nampenda. Hatujaonana, ni ile namuona tu mitandaoni, lakini nampenda, nikikaa namfikiria, wala mimi na yule Henry hatutawahi patana wala kuongeleshana. So I'm talking about
Ngala, unaweza penda kitu kingine tofauti Yani kama uko na mtu lakini unapenda tena kitu.
na kama kuna mtu wako.
Talking about emotional, usimdanganye wewe ni msichana mpita hapa kuna mafuruka.
Hakuna nini? Mafuru nini sasa? Hakuna kitu kutamani tamani. Niko na yangu, niko na yangu, wangu ako nayo mafuru. Sasa nitamani tamani nini? Nitatamani nini? Nitatamani nini? Hakuna kitu naweza tamani.
Sasa ngoja. Sasa ile mimi nampenda huyu mfano
Henry.
Mwakuewa Henry.
Mwakuewa jina la Kidigo, ehe.
Mwakuewa lakini sijui.
Digo Digo, tumuulize Nuru. Nuru, jina la Kidigo hilo.
Nampenda mfano Bweni, namuona. Lakini Bweni hatujaonana, hatuta meet. Sina namba yake ya simu, lakini nikilala namuwaza tu, yani namfikiria. Is that cheating?
Sasa hiyo ni cheating.
Emotional and psychological.
Hiyo ni cheating. Yeah, hiyo ni cheating. Hiyo ni cheating.
How?
Sasa mimi nimelala na wewe hapa, tuko hapa tumekaa sote.
Lakini mtu anafikiria
Tunafaa unifanyie maneno mahanja mahanja vizuri hapa. Wafikiria Bweni, wafikiria sijui wafikiria Bweni. Sina yaona kwa mitandao.
Mitandao gani?
Sinaona kwa mitandao. Eh? Lakini tuko hapa eti akili yako umei switch off kwa Ngala yuko huko mbali, mimi niko na wewe hapa.
By the way, ushaikuwa na msichana pale alafu akuite jina la
Ya, ushamaliza. Yaani hakuna kitu wewe nani.
Sasa mimi simba wangu anaitwa Murkomen. Sasa nimwambie
Imagine Mariam nimekaa hapo nasikia Leon, Suleiman.
Oh. Nimuite yule Murkomen. Henry, Henry, kama ni wewe unaweza fanya nini?
Una feel vibaya mwanzo.
Ama ile mko pale mahali pale kwa uwanja pale Wembley Stadium, alafu mko katika zile shughuli, alafu msichana aanze kusema Henry.
Ni mbaya.
Lakini anakuja kwako, akufuata wewe lakini.
Amekushika.
Au amenishika kabisa.
Lakini ni Henry.
Hapo sasa ni uchungu.
Wachunga nini?
Kuna kitu chenye ambacho lazima kiwe kilipita.
Lakini kama kuna historia fulani labda pengine alidate, kuna siku alikuwa sana karibu na Henry, sasa psychologically
Thank you. So, Mimi na cheat.
Ama maybe Henry ndiye
Ana cheat.
Ah, nimefurahi.
Ana cheat.
Ah, umesema kuna jambo
Ana cheat. Ana cheat. Ngoja nikwambie ana cheat. Hiyo yani hiyo inaonyesha kuna hali fulani alipitia. Sasa kucheat inakuja wapi? Wakati yeye alikuwa anakwambia mimi sijawahi kuwa na mtu yeyote, sikuwahi kuwa na mtu, na amesema hivyo. Sasa unajua mtu sasa
Wasichana wangapi hawa?
Wasichana watu ni matriki sana bwana. Kwanza wasichana wanaenda na majina ya Ruth, Ruth, Ruth.
Moso wenye wanasema eti hawadate.
Alafu wasichana ambao wanaogopa, yani anaitwa Ruth, anaitwa Ruth Bengao ama Ruth sijui nani kutoka Duruma. Alafu anakwambia mimi sijui mimi ni Ruth sijui nini kutoka sijui wapi, mimi nilizaliwa Nairobi. Au bro, Mimi naona mimi hao bwana hapana.
Town.
Bwana sasa hao huwa unataka kuona moto, jaribu nao watu. Jaribu na hao watu.
Swali. Mimi naweza kuwa nakupenda. Like ile in the office now. Nyi saisi mko mahali ushaifanya kazi mahali kwa ofisi, si ndio? Sasa pale ukaona, mnajua office lovers. Mimi nakuja na popcorns lakini nakuletea wewe. Happy Father's Day Martin. Na kazawadi nimekupatia.
Martin mwenyewe naye.
Ngoja, alafu wachukua. Ah, happy Valentine's, you're such a dwaki. Kila time nikikuletea voice over zangu unanipa kiji on time. Nimekuja kukushukuru.
Umegusa hapo mahali.
Ngoja. Sasa nikija nikuletea hiyo zawadi ya kushukuru.
Sawa sawa.
Mfano ka tai, mfano ka boxer, mfano ka trouser.
Box yenyewe.
Na ukose kuonesha mke wako.
Boxer.
Hiyo ni cheating.
Boxer. Ule umeletea boxer.
Hiyo ni nini?
Tai, nimeleta tai ama nimekuletea keki.
Turudi hapo kwa boxer mwa. Hapo kwa boxer. Ankuja na boxer. Haya nabii. Amekuja boxer. Martin,
Maybe anakupea moso wale wenye ambao wapenzi wao wanapenda.
Unajua mke hata sasa hata haya sawa sawa. Mtu wangu ama tuseme sasa mke wangu akiona sasa. Mbona basi zawadi zote ankosa mpaka anileta boxer? Aliona nini? Aliona nini? Pengine aliona nini?
Boxer iko tu zawadi mama, tai, shati, trouser. Utamwambia mke wako ama
Nimekuletea keki na candles, happy birthday dear Suleiman.
Utamwambia
You've been such a
Kumwambia kwamba nimenunuliwa na mtu fulani.
Utaanzia wapi?
Ama tumekupatia keki ya birthday yako. Birthday yangu mimi ilikuwa tarehe 17. Mwezi wa ngapi wa Stella kurudi Kenya siku hiyo hiyo.
Mwezi wa 5.
Sasa na upate ilikuwa ni shift yetu kama wafanyikazi, tumekuja tumekata keki, mmeniletea mazawadi, alafu si Kipchumba ako Murkomen ako mbali. Sasa nikose kumwambia Murkomen, Nikose kumwambia kwamba nilifanyiwa hii party nikaletewa hizi zawadi.
Chumba.
Nauliza hiyo ni cheating?
Ah, hiyo si cheating. Si cheating. Okay, like
Keeping away information from your partner.
Mimi according to me ni cheating. Juu kama ni kitu kizuri, ungetoka muapproach ukamwambia basi mimi niko na workmate ameniletea hivi na hivi. But sasa wewe umenyamazia like
Workmate sasa tena the other gender.
Kama sasa mimi nikiletea Martin kitu, alafu anyamazie, hiyo amaanisha anamcheat mtu wake. Serious.
Bwana, kwani hiyo cheating mnaichukuliaje?
Kwani cheating nyinyi mnashikilia katika perspective ya
Cheating, me according to me venye naelewa cheating like
Usifanishe cheating na kuficha siri.
Hakuna siri.
Cheating now, hiyo ndo
Ukiwa na mtu wako
Kuna tofauti ya kuficha siri na cheating. Tuelewe kitu.
Bwana, wacha nikupe
we Sule wewe.
Nya mwalimu
Ukiwa na mtu wako mwafaa kuwa open kila kitu.
Kwa hiyo mimi nimesalimiana, kwa hiyo mimi nimesalimiana na Nuru, amekuja akanihug kidogo, bahati mbaya akanihug, kifika nyumbani mwambie nimesalimiwa, nimesalimiana na Nuru, alafu akanishika akanihug.
Hapana, Sasa mbona uhug nani? Mbona uhug mtu?
Sasa vitu hutokea, sisi ni salamu tu.
Kusalimiana.
Hata ukishikwa bega hivi.
Kuna hii inaitwa Sawa.
Kushika bega.
Bado hapo hapo kwa hizo Bado kwa hizo cheating zenye sasa direct tumesema kuna emotional cheating.
Shika bega zaenda.
Kuna hiyo cheating,
Physical.
Physical.
Kuna achana na physical, kuna hiyo cheating ya yenye mmetumia hard information. Alafu kuna hii cheating ya kuflirt online. Ile ya kwamba mimi na date wewe, lakini vile na chat na huyu, ukiona hizo chat zetu, ndio ile inakuja
Mbaya.
Jokes fulani yani, kautani fulani. Si ndio zina yani ni jokes lakini mambo inamaanishwa hapo hapo. Kwa mfano kamoja basi, kagoli kamoja basi.
Nataka mtu mwenye
At least wale ambao wanakucheki pale wanaweza pata time.
Kagoli kamoja. Pengine kuna jamaa na akajishwa kwamba ni
Personal mwachie.
Sijifanye mtetezi sana. Sema kamoja.
Nikiingia kwa relationship kuna zile goals zenye nataka, labda nataka mtu mwenye atani respect hivyo nini hivyo vitu nini.
Sasa respect.
So Tukiingia kwa ile relationship, let's say 5 months zimepita.
Umehepa kuridhishwa. Sasa unajua sasa hii ndio shida baadaye inakuja.
Sisikie. Like tumeingia kwa ile relationship sasa maybe after 5 months vile, but naona sasa yani vile vitu venye nataka pia
Hakuna nyota.
Aviko.
nimekwambia, yani unajua pia kusolve mwanzo nakwambia, but unani mimi naamua kucheat, natafuta mtu mwingine.
Aviko. Sasa lakini si kuna utaratibu mzuri wenye labda unaweza mwambia mwenzako kwamba kulingana na hali venye iko, venye inaenda na vile venye nataka, nimeona wewe kwenye imefikia, heri tufanye nini? Tuachane. Mbona husemi sasa?
Nimekwambia kuna watu hawaachiki. Mimi niulizeni vizuri, kuna watu hawaachiki.
Ah. Ukiambiwa ngala
Tupe experience basi kama
Hata experience, lakini kuna watu wengine hawaachiki. Like mtu unamwambia, unamwelezea, unamwambia mimi sikutaki. Mimi nao by then niko na experience. Mimi nishaambia mtu sikutaki, yani wamwambia reasons, lakini bado
ehe, king'ang'anizi akakataa.
yeye ameshakupenda, amesha
ameganda.
Sasa mtu ampenda.
Mimi akifikia hapo, by the way, mimi pia mimi tutumiana na kutumia.
ha?
Na kutumia kama mimi nimekwambia mara ya kwanza, mara ya pili, shahada mara tatu.
Ah, tujionee huruma bro. Kama hali ni hii, Mungu wangu.
Ogopa na venye nilikuwa nimeplan,
Na venye ulikuwa umeplan.
Umeplan nini?
So, hey, so ladies and gentlemen, in the podcast today we've come to a conclusion that cheating ni choice, si bahati mbaya.
Kabisa.
Lakini mimi kama Miss Komo, cheating ni bahati mbaya.
Ah, me cheating is a choice.
Lakini okay, like for now we are dating, no? Lazima uangalie the right partners. Unaweza kuwa na wawili ama watatu, at least una choose. Huyu kama hana zile quality zenye ambazo unataka, mwingine yuko obvious, lazima ufanye nini? U make some decisions.
Make some decision, yeah.
What are you telling me?
Hivyo venye nasema
By the way, mimi acha niseme, maybe you can take me where you want to take me. Mimi I cannot cheat, but I can be in talking stage with five men.
Ah, cheating me Eruth una cheating mbaya.
kenga
What?
Na cheat over Eruth.
Mimi by the way guys, niko na swali. Swali moja tu, like nataka kuuliza Sule, Ruth na Martin. Like sasa let's say uko kwa ile relationship alafu mambo yaende sasa yaitwa segemnege.
ndivyo sivyo,
Sasa yani wewe Ruth ukichitiwa na mtu, like urealize huyu amenicheat, umethibitisha. Wewe kama Ruth utafanya nini? Like
Oh, after sasa nimeona.
first reaction, yeah, venye
Kama
Your first
utahandle.
sasa by the way, achana na hizi machachari, oh, condom, oh feminist, oh aggressive, oh CEO, oh journalist, oh MC, hizo zote tunapeleka kwa trash.
reaction to handle. Yeah, by the way, toa kweli hizo mami condom, feminist nini. Hizo vimbwanga zote tupa huko. Haya. Haya, twende nalo, sema sasa.
Mimi kama Fatma, mimi kama
tuanze upya.
Naam, wewe kama Fatuma, ukichitiwa inakuwa.
Ruth Fatma, mimi nikicheat, I'm a very calm person. Kwanza kitu ya kwanza, sijui kama ni uoga, but I need therapy. I cannot confront my man to tell him he has cheated.
Na. Okay.
Hey.
Tulia.
I cannot. Yes, this is me being honest.
Okay.
I cannot confront him to ask him why he cheated.
Aha. Kwa nini umenicheatia?
I will personally, I will just walk away. I know it's being a coward, but I will walk away.
No. Yeah. Aha.
I will walk away.
Ngala.
Ah, mi ukiniacha ama ukinicheat hivyo hivyo ndo inaenda juu, lazima kuna kitu chenye ambacho hakioni pale, so kuna mahali kwenye anakipata.
Naenda hivyo hivyo bila kesi ama pengine kuna sarakasi nyingi, bila kesi, bila vita nini.
Ha? Hakuna cha vita, wajua hadi ukaleta vita, lakini kama ameshaamua, ameshaamua. So akikucheat kama step yake, acha tu aende kwa peace.
Wasema una makisi mengi yako wiki wakati.
Lakini mimi na support Martin. Mtu akichukua hiyo step mpaka ende kucheat, yamaanisha wewe kulikuwa uko na kasoro fulani. So amepata a better choice. So mwache aende, hakuna kupigania feelings.
Ah, mimi mimi
By the way, unaona kama
Acha
mimi mimi.
sisi madem, si tuseme mimi niko na mwanaume alafu nimpate ana cheat. Sasa nikienda nikianza kumbega hapo sijui nini nini, hata naona mimi yani kama
Sina otherwise.
Hapana, ni mapenzi.
na sim
mapenzi gani? Hakuna cha
By the way,
Mapenzi.
mapenzi.
Hiyo ni
Karibu.
Yani kitambo
mapenzi haina. Hiyo ni mapenzi bana.
Let me tell you, Karibu.
Hiyo inaonyesha moyo wake yani like alikufa kwa huyo mtu mambo mengi.
lakini so anaweza kuwa mlikuwa umeshampenda kabisa, so na ni huyo tu peke
Si ndio? Labda ulimpenda sana.
By the way, this is what
yake.
Pengine mtu alimpenda sana.
one of the greatest thing to show someone that you love them, let them go.
Yeah, exactly, yeah.
Let them go, be happy.
Hiyo ndio kitu. Yeah.
Unaona mimi, I cannot fight over nothing.
Yeah.
siwezi enda pigana na msichana.
You cannot fight, yeah. You cannot fight over hiyo kitu.
Mapenzi
Mwenyewe niko hivi nimekonda, alafu mimi niende nikanyago nikaliwe na msichana.
Listen, by the way, if
Wavururwa mama sijui manini
ona,
wakumaliza
mpaka ina
Mimi hapana.
Karibu, personally, you guys have been asking me what I want in a man.
Acha tu ikae, wanaume ni wengi.
I think jana usiku nilijua what I want in a man.
Toka hizo siku zote ndo jana siku ikajui.
jana tu peke.
Yes, I was having a very deep reflection.
Ah, kazi. Jana ukaja, eh?
Mimi, I want a man who sees me.
Ambaye anakuona.
Eh, unaona, si mtu ananiita mimi Scondom. Si mtu ananiita Bi Fatma.
Mungu wangu. Haya, wanatemwa polepole.
Eh, si mtu ananiita eti Madam C.
Mnaanza kunitoa.
Kuwezesha Program. Si mtu anasema, "Oh, the girl with the beautiful voice ya kusoma news au kuanga, sijui kulead, kuifanya event planning, kukuwa MC." No. I want someone who sees me like Ruth Fatma, the name that my parents gave me.
Oh, Ruth Fatma.
Like who I am when we are off the camera, when we are off official work. Someone who sees me for who I am. That is what I want.
Hicho ni kitu ambacho nataka. Ha? Sawa sawa. Na Maria?
Huyu.
Takadera.
Sasa kila mtu anasema yake.
Okay,
Sasa nataka nianze kuongea kisha nataka
Eh, si unasema you are
Niko naye, so lazima
Thank you very much.
La, uko naye kweli.
This has been Them Podcast episode 4, and thank you for your time. Thank you for choosing Radio Kaya, and thank you for giving us all the attention that you have just granted unto us. So the next episode of Them Podcast will be dropping to you on Tuesday at 6 p.m. Keep on sharing, liking, comment.